Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Bana, baada ya taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii takriban wiki moja iliyopita, hasa ikimhusisha mmoja ya mtangazaji na mwandishi wa habari pia Hans Raphael pamoja na sakata pia la timu ya Simba Sport Club limezua sura mpya tena, kwa sababu hadi sasa kuna tetesi ambazo zinazungumza kwamba Simba wameandika demand notes ambayo wameiandika, na miongoni mwa vitu ambavyo wameiandika ama wameshtaki ni pamoja na kuandika baadhi ya kauli ambazo mchambuzi huyo wa bori, mchambuzi huyo wa mpira amewahi kuzizungumza kuhusiana na mchezaji wao ambaye ni mali yao halali, namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Malalamiko ya Simba Sport Club kwa Hans Raphael ni pamoja na ametoa taarifa ya lengo la makusudi la kuchochea lakini kupotosha umma na kuharibu jina la Simba Sport Club pamoja na jina la mchezaji husika ambaye ni Elie Mpanzu Kibisawala. Na wameandika baadhi ya mambo muhimu ikiwemo kauli tata ambazo shawahi kuzitoa Hans Raphael. Miongoni mwa kauli hiyo ni Elie Mpanzu anapenda Yanga kwa dhati wakati ana mkataba na Simba Sport Club. Kauli ya kwanza hiyo. Kauli ya pili, Elie Mpanzu ameitaarifu Simba kusudio lake la kutaka kuondoka dirisha dogo la usajili la Januari au hawezi kuongeza tena mkataba. Na mwisho, Simba Sport Club wana wasiwasi kuhusu Elie Mpanzu kutaka kujiunga Yanga. Ni baadhi ya kauli nzito ambazo kwa upande wa Simba wameandika demand letter ama demand notes kwa ajili ya lengo la kumfikisha kwenye sehemu husika. Simba kupitia barua hiyo ambayo tetesi zinasema inawasilisha kwenye mamlaka husika, inasema kuwa Simba wamesisitiza kwa kauli hizo ni mwendelezo wa kauli za kichochezi dhidi ya Simba Sport Club ambazo Hans Raphael amekuwa akizitoa na kuchapisha na kituo chake cha Clown Media. Lakini Simba Sport Club wametoa kauli siku mbili kwa Hans Raphael atoe ushahidi ama udhibitisho usio na mashaka. Kwa minajili hiyo, Simba wametoa siku mbili kwa Hans Raphael atoe ushahidi, yani udhibitisho usiokuwa na mashaka yoyote, yani tangible proof, na aombe radhi kwa namna ile ile na kutumia njia ile ile ambayo alitumia kutoa hizo taarifa zake na kusambaza kwa umma. Hii inafuatia kama sintofahamu baina ya Hans Raphael na baadhi ya kauli zake ambazo pengine zinawakwaza baadhi ya viongozi wa Simba, na miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na afisa habari wa kikosi hicho. Baada ya kuulizwa siku za hivi karibuni kuhusiana na kauli za Hans ambazo zinaendelea, alimtaja kama mpuzi ambaye anaeneza habari ambazo zisizokuwa za msingi na apuzwe. Alizungumza hivyo Ahmed Ali ambaye namnukuu tu kile ambacho alikizungumza. Yapo mengi ya kimichezo, endelea kufuatana nasi.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.